Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Sasa kuna kipande ambacho Harmonize kwenye upande wa nyimbo mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ngoma inaenda kwa jina la Uko Wapi. Ni ngoma ambayo Harmonize anauliza wale watu ambao wanampangia maisha kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kuna wengine waga wanampangiaga Harmonize cha kuposti kwenye mitandao ya kijamii, mfano Instagram, wanampangia nini cha kufanya ye kwa mtazamo wake yeye, na anasema kabisa kwamba kwanza ashasema kabisa kwamba hataki machawa, Baba Levo sio HH Baba Levo hataki, yani yeye anataka mambo yake yaende kama kawaida, lakini sasa kuna watu huwa wanampangiaga cha kufanya kwa maelezo yake, na tunaona hilo jambo bwana halijaenda hivi hivi bwana. Mr Pimbi amelinyaka na ameliongelea kwamba sasa hivi Harmonize ameanza shari, au sio bwana? Akimaanisha kwamba Harmonize ameanza kumsema kupitia ngoma zake. Sasa kwenye hicho kipande ambacho Harmonize alikuwa amekizungumza kwamba wale ambao wanampangia kucha kupost kwenye mitandao ya kijamii inakuwaje, na Mr Pimbi kama nakumbuka alisema kabisa kwamba hapendi tajiri hataki, yani ambaye asiyetaka kukosolewa. Kuna wakati mwingine tunaona watu wamekuwa wakimwogopa Harmonize kumwambia ukweli. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa wafahamu kabisa kwamba Harmonize inabidi aambiwe ukweli. Kwa hiyo kuna machawa wengine kumwambia ukweli Harmonize wanamuogopa, lakini kwa upande wa Mr Pimbi yeye mzee wa fact huwa anaongeaga fact, hata kama Harmonize amepatia anamsifia, akikosea lazima amponde. Sasa baada ya hicho kipande, unajua hicho kipande alichokifanya Mr Pimbi akakiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika, huyu Makonde kumbe ana majungu sana. Sasa hapa si ananiimba mimi kabisa, kifupi sitaacha kukukosoa, kwa maana ya kwamba yeye Harmonize amemuimba kwenye wimbo wake mpya Uko Wapi, huyo unanipangia cha kuposti. Sasa Mr Pimbi anasema kwamba hayo ni majungu, yani Harmonize anafanya majungu lakini yeye kama Mr Pimbi hatoacha kumkosoa, na usio bana kwa sababu inaonekana anamuimba au sio? Na kiukweli inaonekana hilo jambo linaonekana kumgusa sana Mr Pimbi kwa sababu yeye kazi yake ni kumkosoa Harmonize. Sasa maoni utafurahi walichoongea mashabiki. Endelea kupromote kazi ya Harmonize bila kuifahamu kwa kweli, kwa maana ya kwamba kuna wakati unaweza kufanya kitu pengine hata kama unamchukia mtu, lakini kulizungumzia tu jambo lake lolote, maana yake ni kwamba una promote kazi yake. Una promote kazi yake pasipo kujua. Mbona sasa anaimba Kiswahili tena? Mmoja sema kwa lipi akuimbe wewe Pimbi unajikosha tu. Amesindikiza na tusi hapa. Uache ujinga wa kumsema Konde Boy vibaya. Ona akaamua kukutolea wimbo na sio wewe peke yake, pia wale wajinga wengine kwa ujumla hii inamhusu na ni hii ni ya kufungia mwaka kwa maana ya kwamba yani sio huyu Mr Pimbi na hata wale wengine ambao wamekuwa wakimzungumzia. Kwa mfano tunaona Baba Levo okay, wakimzungumzia Harmonize, tunaona hao wote inawahusu ngoma. Mmoja anaandika kwamba nani akuimbe wewe Mr Pimbi, number one song. Tatizo lako wewe Pimbi unamwongelea mtu mmoja clip zako zote, hamo hamo hamo, alafu eti unajiita mzee wa fact, amna kitu hapo kichwani, akimaanisha kwamba ili clip iende lazima mzungumzie Harmonize. Tunaona kuna comment moja nilicheka jana ambayo inamtaja kwamba Mr Pimbi ili mambo yaende vizuri lazima amzungumzie Simba, amzungumzie Konde na kumsifia Diamond. Na kuna wakati nitakuwekea kuna habari za kutosha Mr Pimbi kama time itawezekana, kwa sababu tunaona katika hii page yake kuna vitu vingi sana kaponda collab kwanza ya Mbosso na Harmonize, afu pia tunaona alizungumzia kuhusiana na swala zima la Diamond kuwa ni msanii mkubwa. Kuna vitu kibao, mfano tunaona aliweza kutoa ngoma Akasema kwamba mji umeweza kuchangamka, kwamba unaipa max ngapi ngoma mpya Harmonize. Lakini pia tunaona alizungumzia kuhusiana na Diamond kuweka picha ya Alikiba ofisini kwake. Lakini ukiachilia mbali na hivyo akaja akazungumzia kuhusiana kwamba Marioo ndio msanii mkali, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine akatabiri anguko la wasanii wawili waliotoka katika lebo ya WCB kwamba wanaenda kudondoka. Akaja akazungumzia kuhusiana na Diamond kuja kutoa album ya Afcon. Kwa ni vingine ni marginal, lakini pia akazungumzia kuhusiana na Angela kutoka katika lebo ya Konde Gang. Lakini pia mambo ni mengi sana. Sasa bana, tujikite katika hii post ambayo nimekuandalia kutokana na maneno ya Harmonize. Unajua Harmonize sio mtu wa kuongea sana, hapendi kelele. Harmonize hapendi dharau, hapendi mtu ambaye anamzungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii negative. Kuna wakati mwingine mtu anafanya positive issues lakini tunaona wengine wamekuwa lazima wapatikane watu kama hao wa kukosoa. Wa kukosoa. Tunaona kuna wakati mwingine Mr Pimbi alishawahi kutoboa siri kwamba aliokota dola 1200, zaidi ya milioni 2 za Kitanzania alipewa na Harmonize, na alisema kabisa kwamba hizo dola 1200 alizopewa na Harmonize kwa namna moja ama nyingine itamfanya azungumze vitu positive na akawa anamsifia pale. Sasa hatuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba alipewa hizo pesa dola 1200 kwa ajili ya kumzungumzia vizuri Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba pengine hela zimeisha, ndio maana tunaona amekuwa akimponda Harmonize siku za hivi karibuni, au sio? Na tuna kila project, kila kazi ambayo anataka kutoa tumeona amekuwa akikosoa. Pengine labda kuna ajenda. Unajua kuna wakati mwingine msanii anaweza akajiongeza tu kwamba bwana wewe utakuwa unaniponda tu. Yani utakuwa unaniponda tu, ponda unavyojua wewe, mposho hii hapa. Hiyo ni nini? Cha kwanza ni kwamba huwezi kukua kwa kusifiwa. Unakuwa kwa kupondwa. Yani huwezi kukua lakini sidhani kama Harmonize anafanya kitu kama hicho. Lakini ninachoamini mimi ni kwamba kama Mr Pimbi anayoongea mabaya kuhusiana na Harmonize, basi Harmonize ni msanii mkubwa sana, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kizuri afu ukakosa watu wa kukosoa, kwa sababu ulichokifanya ni tofauti na wengine, na wengine wameshindwa kufanya kama wewe ulivyofanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama Mr Pimbi anaongea fact kutoka moyoni pasipo mlungula pasipo nini, basi Harmonize ni mdude kubwa sana, kwa sababu pengine kama watu wengine hawajaliona, basi Harmonize ni bonge moja la msanii ambaye kiukweli anafanya mazuri sana. Pengine hata unajua kuna wakati mwingine kumjua mbaya wako unamjua pale ambako unakuwa haupo. Kwa hiyo Harmonize anapokuwa pengine labda mbali na huyo mtu, tunaona amekuwa akizungumza mara kwa mara. Na of course anatoa fact ambazo zina make sense, nyingine hazi make sense, nyingine ndio hivyo anaangukia pua. Ndio hivyo sasa, yupo kwenye kipande ambacho inatakiwa kitoke sasa hivi. Uko wapi? Kwa hiyo manake ameingia humo ndani na amezungumziwa na ameona kabisa kwamba huu ndo wakati sahihi wa kulizungumzia kwamba hapa sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba amechoshwa na maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumza negative. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Mr Pimbi kuchukia baada ya Harmonize kumuimba katika wimbo wake mpya? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.